Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv, mbele yako ni Malaika wa Simba eh? Lililonifanya nije kwako leo Malaika wa Simba ni inaonekana kama viongozi wa Simba Sports Club wameonekana kuwasikiliza mashabiki wa Simba Sports Club na kuanza kufanya mabadiliko ndani ya kikosi. Mabadiliko ya kwanza ni Awesu Awesu kwenda Polisi Tanzania, lakini badiliko la pili ni Mzamiru Yassin kwenda TRA United. Wewe unalionaje?
Mimi nasema bado sio hitaji letu sisi watu wa Simba. Hitaji letu sio la wachezaji. Tatizo letu Simba sio la wachezaji. Na unajua kusema tatizo la Simba sio la wachezaji. Na sisi influencers au mimi Malaika wa Simba sisemi, siwaambii viongozi, napiga kelele kila kukicha kuambia viongozi, siwaambii juu ya wachezaji. Nilishasema tokea awali, wachezaji wa Simba hawana shida. Sisi au mimi sihitaji kuona wachezaji wakiondolewa. Kwa sababu kwa nini waondolewe?
Sasa imeonekana kama kiwango chao hakipo sawa na mahitaji ya Simba Sports Club.
Simba sasa hivi kuna upigaji sana. Viongozi wa Simba sasa hivi wapo kwa ajili ya mission, wapo kwa ajili ya kupiga hela za Simba tu, wapo kwa ajili ya kumsambaratisha Dr. yani kwa Mo asipojiangalia, viongozi wanahusika na usajili wanaenda kumparalyze Mo. Labda tu nikwambie ukweli, Mangungu hamtaki Mo.
Mangungu?
Hamtaki Mo.
Wewe umejuaje kama Mangungu hamtaki Mo?
Ndio nakupa hiyo siri. Mangungu hamtaki Mo.
Wewe umejuaje kama Mangungu hamtaki Mo?
Usitake kujua, nakupa hiyo siri, hiyo kodi ukae nayo peke yako. Mangungu leo nawaambia, Mangungu hamtaki Mo.
Sababu?
Haya yote kama wangekuwa wanamhitaji Mo, wasingekuwa wanachukua fedha kwenda kumchukua Mwambukusi, sio Mwambukusi ya kutoka nani Mbeya.
Wamemwona kwamba anaweza kufit pale ndani ya Simba Sports Club.
Simba imekuwa ni klabu ya wachezaji kuja kufanya majaribio. Simba imekuwa ni sehemu ya majaribio kwa wachezaji. Yaani klabu ya Simba kiufupi, sasa hivi klabu ya Simba sio ile klabu kubwa, sasa hivi ni klabu ndogo ambaye kwamba kila mchezaji anaweza kufika Simba na akachezea Simba kwa muda afu baadaye akaondolewa. Hiyo ni mission ambayo iliyopo kwa viongozi wa Simba. Sasa na ndio maana leo hii kila kukicha sisi tunatapatapa juu ya wachezaji. Na kwa nini tunatapatapa? Je, kama hili sakata la Clatous Chama hivyo unataka kuniambia kwamba toka na 2019, sawa, hakuna kiungo ambao sisi tumemuona au hakuna kiungo bora Afrika hii kama Clatous Chama? Lakini leo hii viongozi wa Simba wanakaa wanaanza kumlisha Chama. Yaani viongozi wa Simba, yani wao kuwa kiongozi wa Simba au ukifananishwa na viongozi wa Simba ni bora ukiwekewa maandazi na ukawekewa viongozi wa Simba ni bora uchukue maandazi ule. Lakini viongozi wa Simba sasa hivi wamekuwa ni viongozi ambao ni kama hawajielewi, kama hawajasoma, kama wapo hapo tu. Mimi malaika ninachokihitaji sio Awesu Awesu aende su polisi Kenya, sijui nani Mzamiru aende su TRA. Sihitaji hayo. Ninachokihitaji kusikia Mangungu amejiuzulu au ikiwezekana anaumwa, yaani kwamba aumwe almost mwaka mzima, ili nafasi yake ile nafasi yake sawa, mtu akaimu, labda wampe nafasi ya kaimu kwa muda. Nataka nisikie sawa, CEO wetu leo hii CEO anaumwa na aumwe sio kwenye mdogo, hapalazi kabisa CEO wetu sawa. Akishapalazi CEO wetu, ili Barbara akae zile nafasi zile zinampaswa akae pale, ni Barbara anaweza kuifanya klabu ya Simba kuirudisha katika uhai wake,
Kwamba Madam CEO aungwe mwaka mzima.
Na yani namwombea serious, namwombea Madam CEO wa klabu ya Simba sawa, namwombea apalazi mwaka mzima,
Shakuru Huyu Zubeda Shukuru.
Huyo Zubeda apalazi mwaka mzima, ili nafasi apewe Barbara, alafu yeye asikie tu Aone kwamba klabu ya Simba kwamba Babla anavyojua kuiendesha. Yaani klabu ya Simba Babla ndo si, nani huyu madam nani, yeye hajui kwamba ana nafasi ipi na ukubwa gani klabu ya Simba. CEO anapelekeshwa na mwenyekiti.
Kwani Malaika, kati ya mwenyekiti na CEO nani mkubwa?
Katika madaraka mwenyekiti ni mkubwa kwa sababu yeye anachaguliwa na wanachama katika taasisi husika, ila naye pia CEO ana mamlaka makubwa mno katika mifumo ya kitaasisi au kampuni yote, lakini mifumo ya Simba. Kwa hiyo CEO pale Simba ndiyo mkubwa, lakini cha ajabu yule CEO wetu yani haeleweki. Kwa hiyo hii ndio shida ambayo inakuja yani kwamba kuendelea. Leo hii tunaona CEO ipo kimya, leo hii tumeona Mangungu ipo kimya. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu kuitetea Simba ni bora mtu akutwishe gunia la mavi, akuambie gunia mavi, akutishe kilazima, utalibeba, utanuka mavi, lakini ukifika kule utaoga, utakuwa msafi, kuliko uambiwe Simba uitetee. Ndugu yangu, Simba sasa hivi haitetereki, yani kwamba haisemeki. Na ndio maana mimi sema kwamba muda mwingi natulia, nakaa kimya, najaribu kuangalia Simba wapi tunakofika. Simba na TRA, TRA ni bora sana, unafahamu. Lakini Simba na TRA, TRA ni bora.
Simba TRA United.
Yes, yaani sasa hivi hiyo Simba hapa, hata kama ukiambiwa kwamba wapangiwe na TRA, Christina sawa Magawa, wallahi tena nakwambia Simba tunafungwa na TRA vizuri kabisa.
Acha basi.
Wallahi nakwambia, yaani hata ipango mechi kesho Simba tunafungwa. Simba sasa hivi tumeshaoza, yaani muozo ambao ili tuweze kutibia muozo huu sio kumtoa Weso, sio kumtoa Mzamiru, sio kumtoa nani, hata tuwatoe wote.
Lakini ndugu yangu Malaika, huoni kama uongozi umeamua sasa kufanya kupiga hatua kwamba uanze kutoa wachezaji ambao wamewaona wawezi kukizi, walete wachezaji ambao kidogo wataweza kusukuma gurudumu hili?
Kwani wewe ukiangalia pale kwenye klabu ya Simba ni yani shida ni wachezaji. Msimu uliopita wameondoa wachezaji 10, alafu wameleta wachezaji wangapi? Wachezaji 9. Sasa unasemaje Simba eti kwamba ina shida ya wachezaji? Wachezaji wa msimu uliopita ambao wamewaondoa wamewafikisha kwenye fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini bado wakasema hawa viongozi kwamba viongozi wakasema hawa wachezaji hawawezi kutufikisha pale tunapohitaji, lakini wamefikisha wapi?
Fainali.
Fainali, ambao wakati akina Clatous Chama, akina Miquissone, sio akina Bwana, akina nani, hatujafika hata hiyo fainali ya shirikisho, lakini wachezaji hao wao wakaona wafai. Leo hii tunamwona Che Malone yuko kwenye timu ya taifa ya Kameruni, ndio beki tegemezi.
ya Kameruni.
Sisi hapa tumeangalia Kameruni hapa, tumeona Che Malone si takataka. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba sio tatizo la wachezaji. Simba ili ipate kutibika ni lazima hawa viongozi Mangungu, CEO sawa, na wale wajumbe wote, zile zote ni takataka. Wale wapo kwenye mission kwa ajili ya kuisambaratisha klabu ya Simba, na ni kweli mimi nakwambia sasa hivi Simba wakisema mechi inachezwa ili wapate watu, sijui watumie nguvu gani, kwa sababu watu ndio sie na sisi kila siku kila siku wanazidi kutukera, alafu bado wakiulizwa wanaongea fedhuli na jeuri. Na maana ninaongea kusema kauli yangu mimi ni moja tu.